Of Command Yesu Kristo, who rules the kingdom which is unshakable, anayetawala ufalme usiotikisika, tikiswa na wachawi wala Illuminati wala majini wala mayang'ombe wala masoniki. He has the power more than your power. And you had kama mlivyosikia ya kwamba akasema, wanangu, iweni na amani wala msibabaike, mimi nimeushinda ulimwengu. Haleluya! Akamwachilia miaka 33 mwanaume duniani, 33 years under the sun, anafanya research wapi shetani alikoweka makao, alikoweka makao. Pia before, kabla hajaanza kuturudiwa msalabani, anaongea na wanafunzi wake wale 11, na mwingine ni yule atakaye msaliti mwana wa shetani, naye ni Yuda. Akisha kuwakomboa wale, na wale ndio ambao alikuwa amewatengeneza damu zao ziwe msingi wa kanisa, uwe mafundamento ya kanisa. Alimwita Petro akasema, Petro mwana wa Yona, hujafunuliwa haya wewe kwa nyama na damu, na Baba yangu aliye mbinguni. Katika wewe Petro, maana jina lako Petro manake ni jiwe, nitalijenga kanisa langu na misingi ya dunia haitaliweza kunako wewe Petro. However you are, sema amina. Najua katika wewe hautatikisika. Wanaotikisika, wanaopepetwa kama ngano ambayo haijashiba, hao acha waende, maana makapi yamenenwa yatapepetwa. Shifted. Sema amina. Lakini wale ambao wametambua na kujua ya kwamba wameitwa na aliye juu, wao husimama hata wakati wa upepo upulize, wao wanaijenga imani kwa matumaini mengi, na wanajua ya kwamba Baba yao ameweza. Mpigie makofi Baba yangu wa mbinguni. Sema amina. Kwa namna hiyo, hakika sana siku mbaya, na maneno haya yalionywa kwenye kizazi hiki, maneno haya yaliyoandikwa kwenye kizazi hiki. Maana hiki ndio kizazi kilichoonywa, ndio kizazi cha Yesu alichoonya hiki, akiwaambia kwamba wanangu, itakuja nayo imekwisha kufika. You shall be scattered, mtatawanyika, mtaniacha peke yangu, lakini mimi sio peke yangu, mimi niko na Baba, mimi niko na Baba yangu, siko peke yangu. Mtaniona kwa macho kama niko peke yangu, niko pamoja na Baba, na amenitumia wafariji, jeshi kubwa la mbinguni, na wananishangilia hapo.
Hamjui, maana kazi nimekwisha kuimaliza. Haleluya!